Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ayuha al-ikhwatu al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea tena katika darsa zetu ambazo zinahusiana na ahkami mbalimbali katika siyam ya Ramadhan. Leo inshallah tutaingia katika darsa ambayo inahusiana na shurutu siyam, masharti ya funga. Masharti ya funga maulama wameyagawanya katika sehemu mbili. Kuna shurutul wujub, masharti ya kuwajibika, wa shurutu sihhati, na masharti ya kusihi. Kwa hiyo masharti ya kuwajibika maana yake inakusudiwa yale masharti ambayo yakipatikana kwa mtu basi inakuwa tayari yeye ana kila sifa ya kuambiwa kwamba inawajibika kwake yeye kutekeleza ibada hii ya funga. Kwa sababu yawezekana ikawa mtu inasihi ikiwa atafunga, lakini ikawa hana vigezo vya kwamba yeye imwajibikie ile funga ya Ramadhani. Mfano, mtu ambaye alikuwa katika safari haimwajibiki kufunga, yeye anakuwa ni mukhayyar, ana khiari, anaweza akafunga au akala mchana. Lakini ikiwa atafunga basi funga yake itasihi. Kwa hiyo kuwajibika kwa funga maana yake ni yule mtu ambaye ikiwa hakufunga basi atapata dhambi, kwa sababu itakuwa yeye hajatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati inawajibika kwake yeye kutekeleza amri hiyo. Na sharti ya kwanza ambayo inamfanya mtu imwajibikie kufunga ni al-aqlu, ni mtu kuwa na akili. Na lazima awe huyo mtu ambaye inawajibika kwake yeye kufunga awe ni mtu mwenye akili timamu, anaufahamu, anauelewa, anajua kile ambacho kinachojiri katika mazingira yake, kiasi ambacho anaweza kufahamu kwamba sasa hivi tayari ushaingia mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo inamwajibikia yeye kutekeleza ile ibada ya funga. Lakini ikiwa ni mtu yupo yupo tu, hajui kinachoendelea, hajui kwamba sasa hivi Ramadhani, hajui kwamba yeye anatakiwa afunge, yani mtu mwenda wazimu, basi mtu huyu inakuwa haimwajibiki kufunga. Na sheria yetu ya Kiislamu kwa sababu ya rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kwamba takalifu zote katika sheria ya Kiislamu zinaambatanishwa na akili. Wanasema ulama, al-aqlu huwa manatu taklif, akili ndiyo kiambatanisho cha majukumu yote. Majukumu hayawezi yakamsimamikia Muislamu isipokuwa atakapokuwa na akili. Sasa mtu ambaye alikuwa mwenda wazimu, basi kisheria yasqutu anhu taklif, anakuwa hana majukumu yoyote, halazimiki kwake yeye kufunga wala kufanya ibada yoyote katika ibada ambazo zimefaradhishwa katika Uislamu. Na kwa ajili hiyo, mfano mathalan mtu kapata matatizo haya ya uenda wazimu, basi maulama wanasema lau madha alayhi shahrun kamilun wa huwa fi hali au fi halati aljunun, lau kwamba mtu huyu atapitikiwa na mwezi wote wa Ramadhani na ikawa yeye yupo katika hali ya uenda wazimu, basi haimwajibiki kuja kulipa. La yajibu alayhi alqada, haiwajibiki juu yake kuja kulipa. Hii ndio kauli aljumhur. Wako baadhi ya maulama ambao wanawajibisha, lakini kauli sahihi ni kwamba haiwajibiki kwa mtu huyu kuja kulipa. Yurfa'u anhu alithmu walqada, inaondoshwa kwake yeye dhambi na kulipa pia inaondoshwa. Lau kwamba itatokezea mathalan mtu pengine alikuwa anafunga, lakini katikati ya Ramadhani akaja akafikwa na matatizo haya ya uenda wazimu, basi zile funga ambazo zitakazobakia haitomwajibikia kuja kuzifunga wala kuja kuzilipa, haitomwajibikia.
kwa sababu yeye kafikwa na hali ile ya uenda wazimu ambayo inamwangushia lile jukumu ambalo lililokuwa juu yake. Na ikiwa itatokezea mfano mathalan mtu alikuwa ni mwenda wazimu, lakini mchana wa Ramadhani akaja akaondokewa na ile hali ya uenda wazimu, akazindukana, akapata akili, basi maulama wanasema hizi siku zilizopita nyuma zote haitolazimika kwake kufunga, lakini ile siku ambayo kazindukana itamwajibikia aje ailipe, na zile siku za mbele pia itamwajibikia azifunge. Na ikiwa itatokezea pengine mchana wa Ramadhani yeye pengine alikuwa kafunga, alikuwa na akili yake akawa anafunga, ikisha akaja akafikwa na wenda wazimu, basi siku ile pia atatakiwa aje ailipe. Kwa hiyo hizo ndio hukumu ambazo zinamhusu mtu ambaye aliyekuwa mwenda wazimu, kwa sababu yeye kakosa akili. Kwa hiyo hukumu nyingi ambazo zilizowekwa katika sheria ya Kiislamu zinakuwa hazimhusu mtu kama huyu. Hapa kuna masala muhimu sana ambayo mara nyingi watu wanakuwa wanauliza kuhusiana na ule mtu ambaye kafikwa na matatizo ya kuzimia katika mwezi wa Ramadhani, nini hukumu yake? Maulama wametofautiana katika masala hii, lakini kaulu aljumhur, kauli ya wanachuoni wengi wanasema mtu ambaye ni mughma alaihi, alifikwa na matatizo ya kuzimia, basi huyu anatakiwa aje alipe. Fasabiluhu sabilul marid, hali yake inakuwa ni kama hali ya mtu ambaye ni mgonjwa, mgonjwa ambaye alifikwa na maradhi mwezi wa Ramadhani, atakapokuja kupona basi anatakiwa aje alipe zile siku ambazo alizoziwacha katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo huyu ambaye alifikwa na wenda wazimu pia anatakiwa baada ya kuondokewa na ule wenda wazimu aje alipe zile siku ambazo alizoziwacha. Hii ndio kauli aljumhur. Lakini wako baadhi ya maulama wakasema kwamba sabiluhu sabilul majnun, hali yake ni kama hali ya mwenda wazimu. Kwa hiyo wao wakamchukulia kama ni mwenda wazimu, kwa hiyo anakuwa halipi zile siku ambazo alizoziwacha kwa sababu ya kuzimia. Lakini kauli ya mwanzo ndio kauli ambayo ilikuwa ahwat, yenye usalama zaidi, ndio kauli ambayo wamesema wengi tu katika maulama, isipokuwa katika hali moja kwa mtu ambaye aliyezimia. Mfano mathalan, mtu kaikania kwamba kesho anafunga, akaamka asubuhi akiwa ni mwenye kufunga, baadaye akaja akafikwa na tatizo hili la kuzimia. Nasema ulama wanasema siku hii ambayo yeye kazimia ndani yake baada ya kwamba alikuwa ni mwenye kufunga, hatolazimika kuja kuilipa siku hii, hatoilipa. Lakini zile siku ambazo zitakazokuja baada ya pale na yeye akiwa ni mwenye kuzimia, ndizo ambazo atakuja kuzilipa. Na baadhi ya maulama wakasema ikiwa kaekania tu tokea usiku kwamba yeye kesho anafunga, ikisha akaja akazimia kabla ya asubuhi, wako baadhi ya maulama wamezingatia ile nia tu kwamba yeye atafunga, tayari ishatosheleza kwamba yeye siku ile amefunga. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni lazima mtu awe na akili. Sharti ya pili wakasema ulama, albulugh, anatakiwa huyu mtu awe tayari kashabalighe, yani kashafikia katika umri ya kwamba yeye ni mkubwa, mwenye akili, mwenye ufahamu, anaweza kuelewa kile ambacho anachotakiwa kukifanya katika majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo, ikiwa mfano mathalan mtu pengine ni mtoto mdogo bado hajafikia katika hali ya baligh, hata kama atakuwa pengine ana miaka 12 au 13, lakini bado hajafikia katika baligh, maulama wanasema kwa mtoto mdogo hailazimiki kwake yeye kufunga. Na baadhi ya maulama wakasema yambaghi an yuawwada as-sabiyu ala siyam, inapasa mtoto mdogo afundishwe, azoeshwe katika jambo la kufunga. Imepokelewa kwa Hasan al-Basri na Ibn Sirin anasema kwamba la yu'maru as-sabiyu bis-sawmi illa idha ataqa, mtoto mdogo hatofundishwa wala hatozoeshwa kufunga isipokuwa pale atakapokuwa anaweza kufunga. Waqala ba'dhum, na akasema baadhi ya maulama, yu'awwad idha balagha 12 sana au yu'mar bisawmi idha balagha 12 sana, mtoto mdogo ataamrishwa kufunga atakapofika miaka 12. Na baadhi ya maulama wakasema miaka Miaka 10 au miaka 7. Zote zimekuja katika akwali za maulama. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba kinachozingatiwa ni uwezo wa yule mtoto. Ikiwa mtoto anaweza kufunga, basi inatakiwa yule mzazi wake amlazimishe, amwamrishe wakati mwingine kufunga, ili apate kumzoesha atakapokuwa mkubwa awe kashazoea ile hali ya kufunga. Na mmoja katika washairi anasema, wayansha unashi'ul fityani fina ala ma kana awadahu abuhu, mtoto anakuwa anakulia kwa vile ambavyo alivyozoeshwa na baba yake. Wama dana alfata bihijan walakin yuawiduhu tadayuna aqrabuhu, na mtoto hatakuwa ni mwenye dini kwa sababu ya ile akili yake. Kitakachomfanya yeye kupenda dini na kuathirika na dini ni wale watu wa karibu yake ambao watakuwa wanamzoesha katika lile jambo la dini. Kwa hiyo mtoto akizoeshwa katika mambo ya dini atakulia akiwa ni mwenye kupenda dini na kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharti ya pili lazima awe kabaligh. Sharti ya tatu maulama wanasema alqudratu ala siyam, awe huyu mtu ana uwezo wa kufunga, asiwe na udhuru ambao unamzuia kufunga. Kwa hiyo mfano mtu mathalan ni mgonjwa au ni mzee, ana umri mkubwa, hawezi kufunga, hawezi manake kustahimilia ile mikiki au ile tabu ambayo ipo katika ile funga. Ikiwa hawezi, basi anakuwa halazimiki kufunga, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Na pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao wanaosumbuka kufunga. Tiquna, maulama na tafsiri maana yake yatakallafuna, yani wale ambao wanapata tabu na shida wakati wanapofunga, basi hukumu yao ni kutoa fidia ya kulisha maskini. Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu ametafsiri aya hii, anasema kwamba aya hii inahusiana na yule mtu mzima mwanamme na mtu mzima mwanamke ambao hawakuweza kufunga, wanatakiwa wale mchana, ikisha waje walishe maskini kwa kila siku ambayo wameiacha katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sharti ya tatu ni mtu kuwa na uwezo, maana yake asiwe na udhuru wowote, asiwe na dharura yote ambayo inamzuia yeye kuweza kufunga. Na sharti ya nne ni an yakuna muqiman, awe ni mkaazi. Yaani ikiwa mtu sio mkaazi, yani mfano mtu msafiri, basi inakuwa haimwajibiki kufunga mpaka pale atakaporejea katika mji wake. Msafiri yeye anakuwa hailazimiki, lakini ikiwa atafunga basi funga yake itasihi. Yani yakunu mukhayyaran baina al-iftari was-siyam. Mtu msafiri anakuwa anapewa khiari, anaweza akafunga na anaweza akala. Lakini ikiwa yupo katika mji wake, huyu inakuwa inamwajibikia kufunga, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atakayeshuhudia mwezi. Ulama baadhi yao wanatafsiri kwamba aliyeshuhudia mwezi ni yule ambaye aliyekuwa mkaazi, aliyekuwa mzima, hana maradhi na yupo katika mji wake, basi huyu ndiye ambaye inamwajibikia kufunga mwezi wa Ramadhani. Inshallah ndugu zangu Waislamu, kwa leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.